Hello, hello, hello guys, it's your boy Delly B Comedian na hapa ni Delly B TV na tumekutana hapa na Teacher Choma Choma.
Teacher Choma Choma.
Huwa unachoma choma watu sana.
Ehe. Ah, mimi ni mwalimu na Choma Choma huko YouTube mambo na ehe.
Tuachane na hiyo sasa. Mr. Choma Choma, sisi kama Delly B Media tuko na maswali yenye huwa tunauliza watu kama tunatembea huku kwa street tunauliza watu maswali moja mbili tatu, wakitujibu watu wana feel good ama namna gani?
Ehe na
Kuna dictionary imetoka mpya yenye tunataka utuambie maneno kwa hao watu wenye hao vijana wenye wametokea wanaitwa Gen Z.
ah, hiyo niko nayo najua sana. Ehe.
Gen Z wametoa dictionary. Sasa tungependa utuambie maneno hayo.
Ehe. Ehe.
Huyu ni Teacher Choma Choma.
Ehe.
Kuna neno ya kwanza kama charger. Meaning ya charger, meaning ya charger.
Chaja. Ah, chaja.
Tuelezee kwa umbombo. Ehe.
Chaja iko na maana tatu.
Ehe, maana ya kwanza face camera, face camera waelewe, waelewe.
Maana ya kwanza. Ehe, maana ya kwanza ni ile charge, ile tu ya kuweka moto ya kawaida.
Ehe.
Ile charge inaichukua inaweka moto kwa simu.
Ehe. Kwa simu hiyo kila mtu anaielewa charger.
Eh, yani kila mtu anaelewa. Eh.
Charger. Ehe.
Sasa maana ya pili ya chaja.
Next ya charger. Ehe.
Chaja ukiwa na Mkalenjin akwambie naweka chaja ama mimi naenda charge.
Ehe. Naweka charger. Oh, naenda charge.
Charge. Charge.
Ehe.
Hiyo inamaanisha kanisa.
Oh, kuna ingine inaitwa ni kanisa charge.
Eh, ni kanisa sasa. Eh, hiyo charge ni kanisa.
Bado ni hiyo tu charge.
Hiyo bado ni charge.
Nimeweka charger.
Eh, nimeweka charge. Eh, nimeenda charge.
Oh, okay, sawa sawa. Next charger.
Haya, chaja ya tatu.
Ehe.
Chaja ya tatu ni wakati ukiwa na mrembo wako akuje kwa nyumba akwambie charge imeisha, ani moto umeisha, sasa ni kuweka nini?
Ehe. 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 Charge imeisha. Ucharge.
Umtoe kutu. Hiyo ni kutu, hiyo sasa ni charge.
Ucharge. Hiyo ni charge ya tatu
Hiyo ni kumcharge. Hiyo sasa ni maana tatu ya neno charge.
ya neno charge. Hope mnaendelea kutuning in na Delly B Media na bado tunaendelea na Teacher Choma Choma kumchoma na maneno hapa.
Aha.
Kuna swali tena lingine hapa yenye inaitwa kill me.
Aha, leta.
Ya pili sasa ueleze maneno kwa umbombo kama kawaida, Choma Choma.
Aha.
Tupatie maneno.
Kill me.
Kill me, niue.
Sasa kill me.
Ehe. Ehe.
Ukisikia mtu anakuambia kill me, kuna ile tu kill me yenye mtu anakuambia yenyewe niue, na ni ukweli atakuua.
Kill me, eh. Ehe. Ya tu ya ehe.
I'll kill you. Ya hivi kumaliza. Eh, kumalo hiyo.
Kill me ya pili.
Ya
Ehe.
pili mwanamke akikwambia kill me.
Ewe.
Eh, akikwambia tu kill me, kill me.
Ehe.
My friend, don't try to kill her. Kwa sababu hiyo anajaribu kudare. Anakuambia try it.
Try me.
Try me. Sio hiyo, labda hata ako na mpango mwingine ameshapanga mahali.
Eh.
Unafanya tu hivi, mambo yako imeenda hivyo.
Ewe. Mambo yako imeenda hivyo.
Imeenda hivyo.
Ehe.
Na sasa ya tatu.
Ya tatu na ya mwisho. Kill me.
Hey, hii ya tatu inatumika wakati watu wako kitandani.
Ewe.
Unasema tu kill me, kill me, hada, hada, kill me, kill me baby.
Kill me baby. How?
Hey, ukisikia kill me baby, si ati umuue.
Oh God. Oh God.